Kwa hiyo tunaomba rais yetu Samia, mwanamke mwenzetu, tuokoe. Yaani tuna watoto anasoma shule, mwanamke unalala nyumbani unafikiri leo mtoto wako afiki kwa ile shimo. Sisi hatulali, mfugo anahangaika. Mfugo unakuja kupokea anaingia kwenye shimo ile aliyotuchimbia. Sisi hatuna haki.
Wazazi wetu waliotuzaa manake tumewazika humu, mababu zetu waliowazaa baba zetu tumewazika humu. Tumeshajenga makazi yetu ya kudumu katika eneo hili. Juzi kati hapa tunakuja kumuona mtu anakuja kutuwekea kaburi la kwa pamoja. Yaani kaburi namaanisha kwamba kaburi la kutuzika mtoto na babake na shangazi yake, mjomba wake na bibi yake na mama yake.
Tunasema mwekezaji tumekuja kukuta sisi hapa, hatujui kama mwekezaji atakuja hapa, maana si muda mrefu tuko hapa. Sasa tutakuwa nani? Manyumba tumeshajenga, kanisa tumeshajenga. Sasa leo anakuja kusema niondokeni, basari tufe, hatuna bahari ya kwenda.
Kama ni kweli wamempa mwekezaji, wangepaswa basi watuonyeshe ni sehemu gani. Sisi hatukatazi kazi ya serikali, hatukatazi jinsi ya kufanya, lakini watuonyeshe basi au watupe ardhi nyingine ya kutumia. Lakini sisi maombi yetu kwamba tubaki kwenye hili eneo ambalo walitukuta, kwa sababu huyu mwekezaji hakuwa anafika huku waliko leo.
Tuwafahamishe watambue eka 10,000 za mwekezaji zimeanzia wapi, zimeishia wapi, na eka 3,000 za wananchi zimeanzia wapi, na nyinyi mkiwemo ndani ya eka 3,000. Lakini wakina mama na wafugaji waliomba wakasema kwamba shimo, walilalamikia shimo. Kama hivyo DC unavyoondoka, tunaomba shimo lifukuliwe. Akasema a, ngoja kwanza Jumatatu tukae, tutakapofikia hitimisho tutalirudisha, na viongozi wenu jamii ya wafugaji watafanyaje? Watarudisha tumeifikia wapi.